Body parts zilizopatikana kule Lang'ata Cemetery, inasemekana muuaji ni Hashim Dagane ambaye ndo main suspect aliyeshikwa juzi. Jamaa huyo kuna asili ya Kisomali lakini ni mtu ambaye anatoka kule Ethiopia. Alikuwa askari kule, then akaua bibi na watoto wawili, alafu ikabidi akaingia Kenya kwa njia ambayo si ya halali, kisha akapata vibali na akawa driver wa taxi kule pale Nairobi upande wa Eastleigh, ambao huyo huyo ndo bado ndo alikuwa muuaji wa mama mmoja na wale wasichana wawili. Huyo ndo main suspect, lakini DCI walifanya kazi yao wakam arrest. So hizi hapa video kwa hisani, make sure una watch alafu una share ndio wa kwanza kupata the next episode.
A lot of people don't know this, but the main suspect in the Eastleigh triple murder case that happened recently is an Ethiopian. So he's an Ethiopian who was serving as a police in Ethiopia, but he was arrested and jailed after he murdered the wife. Sasa aka flee into Kenya. After fleeing into Kenya, he got documents illegal. He got identification documents. That is a report by the DCI. So the question is, nani anapatia our foreigners wenye wako hapa illegally? Who is giving them documents? Who is giving them documents? So this man came into Kenya and started operating a taxi business in Nairobi, hapa tu Eastleigh, Nairobi, like Nairobi generally. And then akachukua the three women and then he abducted them and then he was demanding a ransom. So after these three women identified him, he decided to murder them. And back to my question, who is giving these people documents? Who is giving people documents? And how much rot is there in Eastleigh? Like, ni watu wangapi wako pale illegally? Yeah.